Good people, how are you? Hope you are doing all well. I'm also doing good. My name is Shiku and Blessed. I'm welcoming you to my YouTube channel. Please, if you are new here, remember to subscribe to this channel, to support and to like and to comment. And God will bless you. So today I have another video. I'm giving you a different video about our body. So today I want to use Kiswahili, please, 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 please. I want to use Kiswahili for this video. So I'm sorry for my other people who don't know understand Kiswahili. So leo nataka kuongelea kuhusu kutumia kitunguu saumu. Kitunguu saumu, jinsi ya kusafisha sehemu zetu za siri kwa madada wenzetu. Unatumia tu kitunguu saumu, na kitunguu saumu tu moja hii inakusaidia. Vile unafaa kufanya, watu wengi madada wetu ambao maybe wako nje za country, Gulf country, huwa wanapitia mengi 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 kwa kupitia sehemu zetu za siri, na wengine wetu huwa tunajikuna sana, kunatoa harufu mbaya, yani hakukui kusafi. Na jinsi ya kusafisha sehemu yako ya siri, unafaa kutumia kitunguu saumu. Kitunguu saumu inasaidia kila kitu. Na chenye unafaa kufanya ukitumia kitunguu saumu, uende kwanza ukuwe umeoga, Uoge. Ukishasafisha siri yako, sehemu zako za siri uzisafishe vizuri kwa maji. Na watu wengi huwa tunatumia sabuni, ndio maana pale tunajikuna sana. Unapooga tumia maji baridi kuosha sehemu yako ya siri. Na pia unapojipanguza ama unapopanguza yale maji ukishasafisha sehemu yako, ni vizuri ukiwa kwa room yako, kaa bila kaa freestyle, hivyo ndio tunasema kaa freestyle. Usishinde kama umevaa chupi. Kama you have your private room, you can do it. Lakini kama maybe penye uko you can't be able to do it, but always make sure you clean your private parts. And chenye unafaa kutumia sasa hivi, hii ni siri nawapatia, na uende ujaribu kama uko na shida ya unanukisha sehemu zako za siri, kama zinanuka, hujui kusafisha. Ukishaoga tumia hii kitunguu saumu unapoenda kuoga, ukishamaliza kuoga, unapoenda kulala, ukishamaliza kazi yako. Sasa utatumia kitunguu saumu, na jinsi utakavyotumia, utachukua kitunguu moja, utoboe shimo mbili hapa ndani, mbili, moja mbili, uweke uzi. Usiweke uzi kwa nyembamba sana, konda, usiweke nyembamba sana. Weka uzi nono ili unapoweka, ukishaweka uzi wako usiwe mwembamba sana, ufunganishe, uvurute. Ukishavuruta sasa hiki kitunguu saumu utadunga dunga tu hivi kidogo, kisha uweke pale kwa sehemu yako ya siri. Uingilie, ukumbuke uzi ukuwe mrefu, uachilie uzi wako ni mrefu, kisha uingize kwenye sehemu yako ya siri. Uingize, uachilie imeingia ndani vizuri, ufunike. Sasa hii kitunguu saumu hii iko hapa, ujue ni kukusaidia na kusaidia. Sasa imeshaingia huku kwa sehemu yako, na uzi ukumbuke uzi ni mrefu, uweke uzi mrefu, maanake hii kitunguu saumu utalala nayo. Utalala na hii kitunguu saumu mpaka kesho asubuhi, mpaka asubuhi unapoamka, ndio kisha utakapoivuruta kwa ule uzi. Ndio maana yake nilikwambia uweke uzi mnono, usiweke mwembamba sana. Kisha utavuruta. Sasa umeshalala na hii kitunguu saumu. Sijui vile nitaambia wale ambao huwa wanaamka usiku kwenda kukojoa, sijui vile nitaambia, lakini kama ukitumia hiyo siku usiende.
Usikunywe maji mengi ndio usiamke kwenda kukojoa kojoa, maanake ni vizuri kitunguu saumu ikae pale ndani, ndio inakusaidia vizuri, inakusaidia inakuwa inaua hizo germs, bacteria ambazo ziko ndani ya mwili wako. Kisha sasa ukilala umeshaamka, ule uzi sasa utavuruta polepole polepole, ndio sasa kitunguu saumu ule utoke. Sasa umeacha hapa pakiwa pasafi kabisa, umepasafisha. So hii kitunguu saumu ndio utafanya tupa kwa takataka, usitumie tena, usitumie tena, tupa. Unapofanya hivyo, hebu tumia unapofanya hivyo usitumie kitunguu umeshamaliza kutumia kisha utumie, hapana. Ukishamaliza kutumia itupe kwenye takataka. The next day, siku nyingine utumie vile vile tu nimekuambia kwa wiki moja. Kwa wiki moja nakwambia utakuwa umeng'ara, harufu imeisha, yani utakuwa mtu msafi zaidi. Hebu enda ujaribu kisha utaniambia. Just go and try it, then you tell me. Asanteni sana. Kwa hivyo ukishatumia hiyo, mwenye ataenda kutumia mniambie vile iko, na niko na matumaini kuwa utasaidika unapotumia kitunguu saumu. Unapotumia kusafisha sehemu zako za mwili utasaidika. Asante sana kwa huo muda umenipa. Asante sana kwa kuwatch hii video. I hope itakusaidia. Saidia mwenzako kwa kushare hii video, kwa kumpa mawaidha jinsi ya kutumia kitunguu saumu kusafisha sehemu zako za mwili, kuondoa harufu mbaya. Na ukishafanya hivyo nitafurahia. Asante sana, tuonane kwenye video nyingine inayokuja. Na ukishafanya hii exam, ukishafanya hivi, tafadhali make sure you have comment down below useme imekusaidia. Go and try it and you'll never regret it.